Wana wa vyuoni ahlu tasawuf wanasema kula haramu mara moja kunaweza kuharibu ibada zako. Pengine tunajiuliza, mbona sisi huwa ni wavivu katika swala? Mbona watu wanakwenda miao mno katika swala? Utamwona mtu aingia katika swala anakwenda miao mara 100 kila saa, sirata alladhina an'amta alayhim, yani akirukuu subhana, yani yeye akirukuu enda miao, akienda samia Allahu liman hamida miao, akisujudu hali hiyo hiyo. Basi wewe umechoka kabla hujaja katika swala. Hakuchoka mwili, moyo umekuwa sugu kwa kula haramu. Alipokula haramu, mwili pia umekuwa ni mtepetevu, umechoka kwa sababu umeathiriwa na kula haramu. Kwa hivyo kula haramu kuna athiri hata ibada zetu, hata shughuli zetu za kawaida zinaathirika mno na sisi kula haramu.